Sasa hivi iko vizuri na kama wanavyoiona inafanya mazoezi ya nguvu kabisa kwa kujiandaa na mashindano hayo. Vile vile tunao vijana wadogo ambao wanajitayarisha na mashindano ya UMITASHUTA ambayo yatakayofanyika Tabora. Vile vile tupo hapa na timu mchanganyiko ambayo tumeiandaa kwa ajili ya mashindano ya beach volleyball ambayo yatakayofanyika Tanzania bara.
Kwanza lengo kubwa la kuona hii michezo tunaihondo kwa kiasi hivi, kwanza ni hii kutekeleza sera ya Zanzibar. Michezo manake ni sera yetu ya Zanzibar, kwa michezo iwepo na michezo ifanyike. Lakini pia katika system zetu za kijeshi, michezo pia ina nafasi yake katika jeshi. Manake wakati wa amani tunaambiwa majeshi tuwe tunafanya michezo sana ili kuwaweka askari wake kuwa katika hali ya ufiti, kuweza kukabili jambo lolote linapotokea, kwa sababu shughuli za kiaskari si muda wote ufanye mambo matukio ya kiaskari. Kuna matukio ya kijamii, lakini kuna matukio ya kimichezo, ndo kama hayo tunayofanya. Kwa chuo cha mafunzo tupo, kwanza tunaunga mkono sera ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo na sisi kwa sababu tunao watumishi wengi katika jeshi letu ambao nao ni wana michezo. Kwa hiyo ndio maana umekuta tuna mpira wa miguu, tuna mpira wa pete, tuna volleyball, tuna riadha, tuna na volleyball. Lakini pia tuna na eneo la burudani, tuna vikundi vya taarabu, vikundi vya utamaduni pamoja na class band. Hii yote maana yake kwa jeshi letu limejikita katika mambo yote ya kijamii, ukiachia ile jukumu letu kubwa la urekebishaji tabia kwa wale watu ambao wamekosea serikali. Lakini lengo kuu letu zaidi pia maana yake kutaka hii michezo Zanzibar iendelee kuwepo. Michezo mingi tunaamini imekufa, hasa michezo midogo midogo uraiani imekufa kwa sababu ya uwezo mdogo. Mpira angalau unaangaliwa sasa hivi ni mpira wa miguu. Hii mipira midogo yote imekufa. Kwa hivyo ndani ya vikosi bado tunayo michezo hii midogo midogo na tunaihuisha ili na hii ina nafasi ya kuiletea sifa nchi yetu katika nyanja za kimataifa na za kitaifa kwa ujumla.